Mheshimiwa Mwenyekiti, niwasilishe kwako pia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbuke kuwa tarehe 27 mwezi wa 11 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio mbalimbali yanaendelea na kwa ajili ya mchakato huu, na nitoe rai kwa vyama vya siasa kuzingatia kanuni na za uchaguzi kwa kutii sheria. Lengo ni kudumisha amani na utulivu katika mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kunakuwa na uchaguzi huru na wa haki. Jukumu la wananchi ni kusikiliza sera za wagombea pindi kampeni zitakapoanza kufanyika, na vipi ni namna gani wale viongozi wanaenda kupiga kampeni wataleta maendeleo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Kwa upande wa wagombea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba na tunawaasa kuendesha kampeni kistaarabu na kuepuka kuleta taharuki na chuki katika jamii yetu ya mji wa Tunduma. Viongozi wa dini tunawaomba, mna jukumu katika taifa letu kuliombea taifa ili kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinatamalaki kwa Watanzania wote, hasa mji wa Tunduma.
Kwa hiyo tuchukue fursa ya pekee sana kuwatakia kila laheri wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kila mwenye haki ya kwenda kupiga kura akatumie fursa hiyo kwenda kupiga kura. Wananchi wa mji wa Tunduma, tunapokwenda kufanya uchaguzi tukumbuke kesho kuna maisha mengine yanapaswa yaendelee. Hivyo basi niwaombe wananchi wa mji wa Tunduma kutumia fursa hiyo kwa amani na utulivu bila kuweza kuvunja sheria.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilihakikishie baraza lako, kamati ya kuu iko hapa, tumejipanga vilivyo kuhakikisha siku ya uchaguzi amani na utulivu vinatawala.